Ako much into biashara than familia yake. Mi nikaona watoto wa dadangu watateseka. Mbona nisiwashughulikie venye wananiambia? Hizi videos tuna record kwanza, tunakuja tunafanya ngono. Tukiwa tu uchi ndio ziende viral, ndio tupate pesa mingi. Nataka mtoto. Niache kufikiria mambo mingi, niache kukaa peke yangu. Nataka mtoto.
Wewe mnafanya nini na mama yenu? Mnafanya nini na mama yenu? Mnafanya nini na mama yenu? Unafanya nini na watoto wangu? Wewe huwezi unaniongelesha aje?
Sasa unanipiga juu ya nini?
Hakuna, hakuna.
Mbona unanipiga? Unanipiga nita explain aje ukinipiga? Si utulie ni explain. Sasa huyu after kuniambia pesa zenye wanapewa haitoshi, mimi nikaona juu ni watoto wa dadangu niwasaidie. So nikaamua tu record watumie wazungu then tupate hiyo pesa juu ni pesa mzuri. Mama yao ni sister yangu na sikuwa nataka watoto wa dadangu wateseke.
My people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali maze, make sure ume like, share na msubscribe maze. Natashukuru sana for your support maze. As usual maze, we never take your support for granted. So muendelee ku like my people, muendelee ku share my people, na muendelee kusubscribe maze, natashukuru sana. So mnakumbuka kwa hii story ya Mr. James hapa mwenye tulipatana naye pale, alikuwa ameona kazi yangu online akaniambia Oscario tufanye hii na hii. Alikuwa ameniambia bibi yake alikuwa ameaga, and then from after bibi yake kuaga akaoa sister bibi yake. Baadaye tukaenda pale tukapata kumbe huyo sister bibi yake Uvucha ako hapa analala na wala watoto wake, si watoto wadogo, ni watoto wakubwa, wamefika 20 years plus eh. So mambo ilichemka hapo, uliona Mr. James hapo alikuwa amekasirika sana, but unajua as much as imekuwa hivyo no, nimejaribu kuwatafuta tafuta hapo tujaribu kuongea ongea na ilikuwa ngumu sana, but baadaye huyu madama hapa alinitafuta akaniambia Oscario, kuna vitu fulani fulani ningependa kuongea naye, na mliona kwa ile video alikuwa somehow remorseful. So anasema hataki kupoteza hii ndoa yake, kuna vitu fulani fulani anataka kutuambia, anataka kutupa explanation zaidi mbona alikuwa anafanya zile vitu alikuwa anafanya. So tutamsikiza tusikie anasema nini, and then from hapo tutajua itakuwaje maze, sababu as much as vitu zilifanyika lazima suluhisho ipatikane, na suluhisho isipopatikana, si mnajua inabidi daktari akuja atupe suluhisho maze. So tutasikia and then tujue mambo itakuwa vipi. Kwaje mami?
Niko poa sana.
Hebu tukumbushe kwa majina, ulituambia unaitwaje?
Kama jina naitwa Rita. Yeah.
Hiyo ndio majina yako. Mr. James uko aje?
Niko poa.
Maisha ya kupeleka aje ndugu yangu?
Maisha yananipeleka poa, lakini si poa vile kutokana na tukio yenye bibi yangu amenionyesha au bibi yangu mdogo na yule bibi yangu vile alipasi sasa, na hii tukio lililojitokeza, ningependa nijue vile kutaendelea, kwa sababu imeniuma sana kukuta bibi yako amefanya tendo la ngono na vijana wako.
Inauma, inauma.
Inauma sana. Sasa na mimi mpaka saa hii moyo wangu haijatulia. Na sitasamee vile kirahisi. Sababu hii tabia si nzuri, na hata kwa jamii ikiendelea tabia hii si nzuri zaidi.
Na unajua Rita amesema kuna explanation wa mbona alifanya vitu alifanya, na anasema zile explanation alikuwa ametupea ndio ni explanation, ndio ni ziko kamili, lakini kuna zingine anataka kutueleza, ndio maybe kwa hiyo process ajaribu kumuelewa. Na kwa wale wajui Mr. James, Mr. James amegrow Tanzania sana, lakini biashara zake zilikuja zikakuwa ziko mingi huku Kenya, so pia akawa Mkenya na maisha ikanini ikakuwa hivyo venye so kwa wenye mnaona accent yake iko ye amepolea Tanzania, amezaliwa Tanzania, so iko hivyo. So Rita, wewe ndio ulikuwa umenitafuta ukaniambia kuna vitu fulani fulani unataka kuniambia, na unajua Mr. James hapa ako very very curious eh? First of all, nataka kuuliza swali, kitu ya kwanza, Mr. James before kuoe alikuwa ameoa nani kwako ama nani wenyu ama nani wako?
Asante sana kwa kuchukua muda wako. Nimekutafuta sana, nimekuDM sana, finally umefika.
Ndio kazi yangu mami.
Asante sana. So mimi kitu imekuwa ikinisumbua. Tulikosana, okay, mimi ni dada ya bibi yake ambaye alikuwa ameaga na akanichukua nikuwe kama bibi yake.
After sister yako ame
Kuaga. Tumekuwa tukiishi na sister yangu, so tumekuwa tukijuana, amekuwa akiniona hapo. So ananijua na kwangu nadhani ananielewa na mimi namuelewa. Juu alikuwa bwana ya sister yangu, so Sistangu na mimi tulikuwa tu tunamuelewa, tuseme hivyo. So alinitafuta akaniambia nimwangalilie watoto wenyewe. Mi nikaona watoto wa dadangu siwezi waachilia hivyo, nikuje tu nikuwe kama mke wake.
Watoto wa dadako ni kama watoto wako.
E, ni kama tu watoto wangu. E, so
So unaona, yeah, umeexplain venye ilikuwa na venye ikakuja ikabidi huyo huyo akuoe after sister yako ameaga. But funny thing mazee ni of which hiyo I think maybe daktari anaweza fafanua zaidi, ni bibi ya Mr. James hapa aliaga akazikwa na Mr. James hakuwahi attend any funeral, of which ni funny na sijaona kitu kama hiyo ikifanyika, lakini tutajua mbona ilifanyika hivyo, yenye mwanaume bibi yako anaweza aga, anaweza kufa, we uko nchi ya nje na uja attend funeral yake, uja attend service yake, hata hiyo event hujui ilifanyikaje. Wewe uliambiwa mke amekufa uka finance burial na ni hivyo. So ni kitu funny sana, but of which mnajua nani atatueleza more. So Rita, after umeniita, niliita Mr. James hapa, akaniambia yeye tu anataka kujua after amekuoa baada ya sister yako kukufa, sister yako mkubwa kukufa, nini ikafanyika ukalala na watoto wake? Ama James, nimeuliza hiyo swali vibaya, ama wewe unaweza uliza kwa njia yako, isikuwe ni kama na kuongelele. Unajua ni mtu mzima, wewe unaweza kuwa hata mzazi wangu, wewe ndio unaweza jieleza vizuri. Nini ningependa kuuliza huyu Rita ambaye ni mke wako hadi saa hii?
Ningependa kuuliza bibi yangu mdogo niliyemuoa nikamweka kwenye boma langu na maisha ikawa inaendelea, mimi nikiendelea na utafutaji kuwatafutia watoto wangu maisha na kuwasomesha colleges. Nilikuja tu safari ghafla ndio nikakutana na vitu vyenye vilitokea. Hata mimi sikuelewa vile mambo inaenda. Na mimi nikapenda kuona Oscario kwamba ndio nilikuita mwanzo hiyo, nikasema wacha nije nijionee, ni surprise bibi yangu, nikakuta yale maneno, na mimi ningependa kumuuliza kwa nini afanye hivyo, na mimi niko ne bora ningekufa na yule bibi yangu nijue siko, lakini niko na nahudumia familia yangu. Ndio nilishangaa hata mimi dunia inaelekea wapi, na mpaka saa hii najiuliza maswali mingi, sipati hata majibu. Kwa hiyo ningependa nimuulize bibi yangu kwa nini alifanya hivyo, kutembea na watoto wangu wa sister yake.
Kwanza acha niseme pole. Kenye kilitokea si ati kilitokea ni kwa mapenzi yangu. Niliona tu hii ni kitu tulikaa chini na hao watoto na ni watoto wa dadangu, tukakaa chini nikaona badala niwaachilie, acha niwasikize. Wamekuja na idea juu ni waliniita, wakaniambia wako na kitu ya kuniambia. So kunielezea, wakaniambia ile pesa wanapata ni kidogo sana. Ni nini tunaweza fanya ndio niwapate pesa mingi ya kujikimu kama kimaisha, since pia baba yao hayuko, haonekani. Most of the times hakuji, anaweza kuja mara moja, that is atatake tena kitu kama 3 years. Akikuja tena anaweza take kitu kama, yani ako much into biashara than familia yake. Mi nikaona watoto wa dadangu watateseka, mbona nisiwashughulikie venye wananiambia? So tukakaa chini, tukaandikiana, tukajua ni nini tunahitaji. Tukanunua simu mpya na ile kidogo alikuwa anatutumia, tukaanza kujirecord, tukafungua platform. Kuna huyo kijana mkubwa mwenye mlimuona, yeye ndio at least ako, ni mkubwa huyo mwingine, so ako na much knowledge ya kufanya hizi vitu. So akakuja akanielezea, akaniambia hii tutapata pesa mzuri na hii pesa itatusaidia mama, hatutashinda tukikuitisha pesa, hatutashinda tukikwambia oh, chakula imeisha, rent hatujalipa, of which baba amekuwa akituma, lakini hiyo pesa imekuwa kidogo. So mimi nikaona nisaidie watoto wa dadangu wasiteseke, na pia ni ahadi niliekea dadangu
Dada yako.
nitamwangalilia watoto wake, na nimekuwa nao watoto hata mama yao wakiwa, nimekuwa tu nikiwasaidia.
Na so, hizo video mlikuwa mna record ilikuwa video mkifanya nini? Kwa wale watu hawajui, kuna watu labda wajui mlikuwa mna record video inaweza kuwa labda mlikuwa mna dance ama mna record mki praise and worship. Hizo video mlikuwa mna record zilikuwa video za kufanya wewe na wale watoto wawili mlikuwa mnafanya nini kwa wale hawajui?
So hizi videos tuna record kwanza, tunaanza tu kimchezo mchezo, but tunakuja tunafanya ngono.
Kamera ikirekod mkiwa uchi wa mnyama.
Tukiwa tu uchi ndio ziende viral ndio tupate pesa mingi.
Umesikia explanation Mr. James?
Hiyo explanation mimi naona sijaridhika nayo. Pesa nilikuwa natuma kwa kila mtoto wakisoma huko college, na hata bibi yangu mdogo nilikuwa namtumia pesa. Sio kwamba hiyo ndio reason ya kusema kwamba ndio atembea na watoto wangu, ama ni tamaa tu za dunia saa hizi zimebadilika. Kutokana na wanawake vile maisha iko, lakini sio kitu inaweza sema kwamba ndio ifanye wao wabadilishe maisha. Hiyo ni kitu ambayo ni tamaa imewaingilia, lakini pesa natuma kwa bibi yangu na vijana wangu, watoto wangu wale wengine. Ni tamaa tu ndio zimewazidi, na hiyo tamaa kidogo. Sasa hivi niko na mashaka na bibi yangu mdogo, juu sijui kama walitumia sijui kinga ama hawakutumia. Kwa lazima nina hofu moyoni na bibi yangu mdogo. Na ni mara ngapi mimi nimekuja surprise nikakutana na hiyo maneno. Je, ni mara ngapi amekuwa akitembea na watoto wangu? Kwa nina mashaka.
Mara ngapi umekuwa ukifanya hizo vitu na ni watoto wa James hapa?
Unajua tangu mzee wangu aende nimekuwa so lonely. So tuseme saizi inaelekea mwaka na nusu.
Kwa mkijirekod tu.
Tumekuwa tu tukijirekod, tunatuma, wanapata hiyo kidogo ama pesa yenye wanataka, wanapata, wanajiendeleza tu.
Ndio ulikuwa unasema hizo pesa uguzi kabisa.
Mimi hata sizitumii.
Zenye James anakutumia zinakutosha.
Zinanitosha mimi. Lakini sasa wale watoto nilikuwa naona yenyewe hawana mzazi wa kuwashughulikia. Haya, na pia mimi side yangu, mzee wangu akienda nabaki hii nyumba si hata unaona ni kubwa.
Ile nyumba tulikuwa.
Ni kubwa sana. Na peke yangu na sina mtu yoyote kukaa na yeye, hata ningekuwa na mtoto mdogo, unaelewa? Ningekuwa na mtoto ningekuwa busy, lakini sasa watoto wanaenda wananiacha, niko tu hapo peke yangu, niko na mafikira mingi. So nikaona nikiwa na wao maybe watanipea hiyo company, sita feel hivyo lonely na nitakuwa mind pia iko busy.
Lakini si ulikuwa umeniambia hatari alikuwa na watoto ni watatu ama wawili?
Watoto wenye nimempata nao walikuwa ni watoto wawili ako nao, nimempata nao.
Alikuwa shazaa wengine before umuoe.
Alikuwa ameshazaa. Na watoto hao wawili aliwaacha kwa mama yao huko.
Kwa mama mkwe wako sasa.
Ya. Amewaacha huko na wakisomea huko. Ndivyo.
Na uliniambia hizo school fee ni wewe bado unawalipia.
Na mimi ndio bado nalipa hiyo school fees, na hao vijana wengine bado nawalipia mimi. Yeah.
So unasema uko lonely Rita, na anasema uko na watoto wenye si wake na anawalipia ngadi school fee though wako kwa mama yako na yeye ndo anawashughulikia na kila kitu. Hiyo ni ukweli ama uongo?
Ni ukweli, lakini sasa unaona sasa mimi nakaa na watoto wake na watoto wa dadangu. Angeniruhusu basi anipee hata basi mtoto nisikae hivi peke yangu. Unaelewa? Mi nataka mtu mwenye kama atakuwa na mimi juu yeye kazi zake ni za nje, anipe basi mtoto.
Unataka mimba?
Nataka mtoto. Nataka mtoto. Niache kufikiria mambo mingi, niache kukaa peke yangu. Nataka mtoto.
So inaweza kuwa one of the things zenye zilifanya ukalala na watoto wa James ni maybe ile nyumba kubwa. According to my research na venye niliona bedrooms ni kama ni kidogo ni bedrooms 5 hivi. Unaona uko so uko lonely sana kwa ile nyumba, unataka company.
Hiyo tu ndio kitu nataka. Juu hii nyumba ni kubwa. Ikifika usiku uko peke yako, asubuhi uko peke yako. Sasa hata una feel tu, unafikiria vitu mingi. Mimi ni either anipee mtoto. Nataka mtoto ndio at least mind yangu itakuwa imesettle.
Umesikia hiyo?
Nimesikia, lakini ni vile niliwapata ndio anaanza kusema anataka mtoto.
Hizo vitu hajaisema before wapate.
Hajaisema before. Hiyo ni kitu ambayo sasa ameunda yake ingine. Juu nilikuwa naongea naye kwa simu, tunaongea tunasikilizana mambo ya familia, watoto ndio wako sawa.
Ulikuwa unakuja pia.
Nakuja si mara mingi, lakini nakuja sababu ni kwangu, nakuja. Nikipata time, visa imepatia time pass, nakuja kuangalia familia yangu na bibi yangu. So hii kuja kwa surprise ndio nimekuja kukutana na issue ya watoto. Na pia saa hii anasema kwamba anataka mtoto, na Mimi naona vile labda wamezoea kufanya several times, mara nyingi tu hii mambo ya ngono kupitia online mitandao hiyo. Sasa mimi nasema huwezi tu kuja moja kwa moja ukisema anataka mtoto na sijui afya yake iko vipi, na magonjwa siku hizi yamekuwa ni mengi ya mambo ya ngono, watu wanakufa tu Huwezi jua nini kitu kama bibi yangu sikujua vile nilikuwa huko ng'ambo, bibi wa kwanza, na sasa hivi bibi wa pili tena ameniletea hizi matatizo za mambo ya ngono online. Kwa hiyo saa hizi hata mimi saa hizi bado namuogopa. Haizi sema anataka mtoto na sijui afya yake vile iko.
Na nikuulize, umetaja mambo ya mke wako wa kwanza. Kuna unajua hadi mi najiuliza hiyo swali sana, na maybe nitaita maybe daktari very soon akuja atueleze more. Ni aje yani bibi yako alikufa hadi yani hujaienda mazishi, hukuona hata videos hizo footages za hizo video ya mazishi yake nini ilifanyikaje baba? Unajua ni swali watu wanajiuliza sana sana. Bibi yako anaweza aga aje hata kama uko majuu, hata kama hujapata nafasi ya kuja, au muoni kabisa?
Unajua ukikuwa ng'ambo unaweza ukaambiwa kitu kimetokea na unawasikiliza wale wenye wako sehemu pali tukio limetokea. So vile niliuliza pia bado sijapata majibu yale mazuri zaidi. Ndio maana mara mingi nikija kwangu nakuja kusurprise. Na kama hii nimesurprise nikakutana na hiyo issue bado. Kwa bado naendelea kuangalia ni nini kinaendelea. Mimi mwenyewe bado sisikii vizuri katika moyo wangu. Ndio maana naendelea kufuatilia, na hii ya kusema issue ya mtoto lazima tuite daktari aangalie bibi yangu mdogo, nijue ako na afya mzuri, ndio tuongee. Si kwamba nimemsamehe, lazima tuongee.
Na sasa ukisema muongee inamaanisha kuna kitu ndani ya roho yako inaweza msamehe huyu mke wako kwa kulala na watoto wako. Okay, si mimi nakuamulia, si hao watu wanakuamulia. Wewe ndio mwenye maamuzi. Unaweza samehe makosa kama hiyo?
Inakuwa ni ngumu, bado itachukua muda, sio rahisi vile. Lazima nitaangalia vile amepimwa, amepatikana aje, na watoto wangu pia wapitie vipimo. Si rahisi vile, na sitasamehe vile kirahisi. Yeah.
Na unajua kuna vitu fulani fulani wewe umeexplain, na kuna swali tu moja ningependa kukuuliza before, na usione ni kama maybe tunaingia ndani sana, ni uchunguzi tu tunafanya mami. Nikuulize, wewe unadhani sasa tuseme mlisema sister yako ulisema ameaga, huyu pia anasema alikuwa mke wake ameaga. Unadhani atafeel aje akitoka kaburini? Tunaongea in hypotheticals, akitoka kaburini apate ni kama ulikuwa unalala na watoto wake, atafeel aje?
Kitu ya kwanza, na kimimi tulikuwa tumeahidiana, alikuwa ameniahidi wakati huo alikuwa mgonjwa, nilijaribu kukaa naye chini, tulijaribu kuongea naye, nilimpromise sitaiacha watoto wake, na nilimpromise nitamwangalilia watoto, chenye watahitaji nitatumia uwezo wangu kuwapea.
Sister yako sasa ndio ulimpromise
Nilimpromise juu mzee wake hakuwa karibu, so mara mingi ni mimi nimekuwa na sistangu. Hiyo ugonjwa akigonjeka nini, nimekuwa nikimshughulikia sistangu, unaona?
huyo hakuwa hata.
Hakuwa kwa picha, haonekani.
Okay.
Mtu ni pesa tu anatuma. Unajua saa zenye kuna saa zenye mtu ukiwa mgonjwa unahitaji huyo mtu hakuwa karibu.
Hiyo company.
So mimi ndo nimekuwa na sistangu hizo siku zote. Aliniambia nimhakikishie watoto wake hawataikosa kitu. Unaona? Na mimi nikatumia uwezo wangu na ujuzi wangu kufanya nini kuona watoto wako sawa. So nilikuwa tu naomba anisamehe juu hata alinifukuza, sahii siko kwa hiyo nyumba, ninakaa tu na marafiki zangu huku nje, na ni ndoa imealilishwa tu, mimi nilikuwa naomba anisamehe. Ni kitu haitajirudia tena.
Hapo umesema itakuwa ngumu, lakini kidogo naona ni kama maybe kuna kitu ndani ya roho yake inaweza kuwa inataka kukusamea, of which hiyo ni maamuzi yake, si mimi nitaamua. Pia daktari unajua atakuja aangalie maybe kama kuna mashetani zinasumbua huyo hapa, ndio ikae ni kama maybe ako na hiyo roho ya msamaha sana. So swali tu ningependa kukuuliza ingine, sister yako akiwa hai ulikuwa unalala nao vijana? Ukuwe tu honest.
Hapana. Hapana.
Ili happen after ameaga?
Tulikaa chini na hawa vijana, hiyo ni after sistangu kuaga, tulikaa chini na hawa vijana ndo mmoja wao mkubwa alini approach.
Akakwambia hiyo mambo ya kuuza video za ngono online.
Akaniambia na mimi nikaenda nikafikiria nikaona ni idea mzuri, mbona nisiwasaidie na ni usaidizi wanataka, na nilikuwa nimepromise sistangu nitawasaidia.
Ni idea mzuri. Na hukuona ni maadili mbaya ama ni tabia mbaya ama ni kitu kibaya sana, watoto wanaingia kwa shimo yenye baba yao anaingia, baba yao anaingia kwa shimo yenyewe bila kinga, na pia watoto wanaingia kwa lile lile shimo bila kinga.
Mi sikuona ubaya juu niliona ni watoto wa sistangu na nilikuwa nimepromise kuwasaidia.
Ndio ulipromise sister yako watoto wake wakitaka anything unawapea.
Waniambie na nitawapea.
So hiyo hadi wakitaka unawapea tu juu ni watoto wa sister yako.
Niliona juu ni si ati juu ni watoto wa sistangu, niliona tu juu niwasaidie wasiteseke.
Sasa kama unajua Mr. James, kama anasema hivyo, I think kenye naweza fanya naweza ita moja wale watoto tusikie anasemaje kuhusu hizi story, tusikie walianza kulala na anti yao lini, unaona? At least tusi clarification sana. Juu umeniambia pia uliwatoa kwa ile nyumba, sasa wanaishi kwa zile hostel zao, si ndio?
Ndivyo niliwatoa na nimewaambia wasikuje mpaka vile tutamaliza hii maneno. Wasikuje pale nyumbani mpaka tutakavyomaliza hii matatizo yenye yalijitokeza.
Na sasa una before niite hawa vijana, wewe una feel aje kama mzazi, unapata unajua siku hizi vijana wanasema kugongeana, watoto wako wanakugongea mke, unaona aje jamii? Na kuna ule mmoja wao alisema sister yao alikuwa mbali, sister angekuwa karibu wangetumia sister yao au wangetumia auntie yao. Wewe unaona aje kuhusu hiyo mambo?
Na hiyo ni mbaya, si kwamba ni nzuri, kwamba eti unaona kwamba pale mimi nimeoa ama ni bibi yangu ndo waje kuoa. Kuna wanawake wengi pale wanasoma college, universities, watu ni wengi huko wanawake wa kuoa, lakini vile wamefanya si rahisi kwamba nisamee kirahisi. Ndio maana niliwaamua kuambia kwamba lazima watoke kwa nyumba yangu na siwahi kuwaona mpaka nitakapomaliza haya matatizo na kuyasolve na mama yao.
Na uko comfortable kudate na huyu mzee?
Sasa si ni yeye alinioa na mimi alinieka maisha mzuri. Sasa akinirudisha nyumbani nitakaa aje nyumbani na watoto wangu? Na pia hiyo pesa yake ndo watoto wangu wanategemea na wazazi wangu pia. Sasa akinifukuza, sahii wazazi wangu walinipigia wanataka pesa ya dawa hakuna. Mi nilikuwa tu naomba anisamehe, niko sawa nitakaa na yeye.
Amekatiza kutuma tuma pesa.
Hakuna kitu anatuma sasa.
Na sasa nikuli hiyo gap ya more than 18 years yenye amekuacha nayo, uko sawa nayo?
Niko sawa nayo as long as ananiprovidea kila kitu. Mi niko sawa.
Sa itabidi niite moja wao vijana tusikie wanasemaje kuhusu hii mambo. Wewe umesema mlianza kulala nao juzi juzi, lakini hao ndo watatuambia ukweli, na pia wasipotuambia ukweli, kuna mtu tutaita atoe ukweli ndani yao, sawa?
Sawa.